Ndugu zangu, tunaadhimisha Ekaristi Takatifu kwa heshima ya Ekaristi Takatifu. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, basi tukumbuke kwa namna pekee kutoa nafasi, kutoa muda wetu kuliabudu fumbo hili la Ekaristi Takatifu ambalo ni Kristo akiwa kati yetu. Na tunapofanya hivyo, basi tukumbuke pia kulishika neno lake. Leo katika Injili tunakutana na Herode ambaye anahoji kuhusiana na habari hizo anazosikia juu ya Kristo, watu wakidhani kwamba pengine ni Yohane Mbatizaji au wengine pengine ni Nabii Eliya. Sasa yeye anapata mashaka akiwaza kwamba Yohane Mbatizaji amemkata kichwa. Sasa huyu ambaye anaongelewa sasa hivi anayefananishwa ama na manabii ama na Yohane Mbatizaji ni nani? Uwepo wa Kristo au habari za Kristo anazozisikia zinamfanya awe na hilo dukuduku ndani yake la kufahamu zaidi, lakini pia ni dukuduku linalomchoma dhamiri kwa sababu ya ubaya aliyomtenda Yohane Mbatizaji. Katika maisha yetu basi, tunapokaribisha uwepo wa Kristo, uwepo wa Mungu katika nafsi zetu, na uwepo huo unapofunua ubaya wetu, basi tukiri udhaifu wetu huo na tuwe tayari kubadilika na kuenenda katika njia iliyo sahihi, njia ya Kristo mwenyewe.